Shalom, na kusalimu katika jina la Yesu. Namshukuru tena Mungu kwa kunipa nafasi nyingine ya kuweza kukutana na wewe kwenye madhabahu hii na kuweza kushirikiana neno la Mungu. Leo nataka nizungumze na wewe kwa habari ya nyakati ngumu ambazo kila mwanadamu huzipitia. Bwana Yesu alipokuwa anaondoka duniani, akawaambia mitume, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Hakusema kuna mtu atakuja kuwapa moyo, wala hakusema kuna mtu atakuja kuwatia moyo. Anawaambia jipeni moyo. Wakati mwingine kosa ambalo huwa tunalifanya ni kutegemea faraja ya watu, ni kutegemea waje watu waje wakutie moyo. Lakini wakati mwingine huwa haiko hivyo. Wakati mwingine unatakiwa wewe mwenyewe ujipe moyo, wewe mwenyewe uweze kusimama. Na kama Yesu Kristo alisema ulimwenguni mnayo dhiki, maana yake pia yeye mwenyewe ali-experience hiyo dhiki alipokuwa hapa duniani. Na kwa maneno haya pia nataka nikwambie, hakuna mtu ambaye hapitii dhiki katika hii dunia. Watu wote wanapitia dhiki, tajiri kwa maskini, kila mmoja hukutana na dhiki, lakini tofauti ni majina. Huyu atakwambia shida yangu ni kuumwa, wakati huyu atakwambia shida yangu ni mambo ya uchumi, wakati huyu atakwambia shida yangu ni watoto wananisumbua, huyu atakwambia shida yangu ni ndoa inanisumbua. Yote hii ni ilimradi tu ulimwenguni mnayo dhiki, ni ilimradi tu ulimwenguni mmejaa shida. Sasa basi, nisikilize nikwambie, katika kitabu kile cha Maombolezo sura ya kwanza na mstari ule wa pili, wacha leo nisome hapo hilo andiko. Biblia inasema, hulia sana wakati wa usiku na machozi yake yapo mashavuni. Miongoni mwa wote waliompenda hakuna hata mmoja amfarijie. Rafiki zake wote wamemtenda hila, wamekuwa adui zake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anazungumza kupitia nabii Yeremia kwa habari ya mji wa Yerusalemu. Anasema wote waliokuwa wanampenda hawampendi tena, wote waliokuwa wanamfariji hawamfariji tena. Na anaendelea mbele anasema rafiki zake wamegeuka kuwa adui zake. Listen to me my dear. Kuna nyakati ukizifikia hakuna mtu anakupenda tena. Kuna nyakati ukizifikia hakuna mtu anakufariji tena. Ziko nyakati za kubaki peke yako. Mtunga Zaburi anasema niwapo gizani Bwana atakuwa nuru yangu. Haleluya. Haya maneno huwa yanainua moyo wangu. Kumbe ziko nyakati za giza katika maisha ya mwanadamu. Kuna nyakati kufumba na kufumbua unajikuta huko gizani. Uliingiaje wakati mwingine hata we mwenyewe hujui nilifikaje hapa nilipo, lakini unajikuta upo katika saa ya giza. Kila unapoangalia kulia, kushoto, mbele na nyuma, huoni njia ya kupita. Katika nyakati hizo Bwana ameahidi atakuwa nuru yako. Anasema Yerusalemu waliompenda wamekuwa adui zake. Ndani ya moyo wangu nasikia mzigo kuzungumza na mtu mmoja, na ninajua kabisa mtu mmoja anaenda kusaidika kupitia klipu hii. Inawezekana saa hii ninapozungumza na wewe, mashavu yako yamejawa na machozi, hakuna wa kukufariji. Sikiliza nikwambie, yupo Roho Mtakatifu, yeye ni mfariji wa kweli. Yupo Roho Mtakatifu, yeye yuko karibu na wewe kuliko mavazi yako, yuko karibu na wewe kuliko mpenzi wako, yuko karibu na wewe kuliko hata baba na mama yako. Kitabu cha Yeremia sura ile ya 29 na mstari ule wa 11, Mungu anasema ninayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani. Yuko Mungu anayekupenda. Haijalishi dunia nzima imekuacha, umebaki peke yako. Pamoja na mazingira hayo, nataka nikwambie bado Mungu anakupenda. Mungu anakujali sana kuliko unavyofikiria. Na hata kwenye hilo pito unalolipitia, Mungu yupo na wewe. Nisikilize nikwambie, Wakati mwingine jaribu linapokuwa zito sana, unachokiona mbele yako ni aibu, kwamba mpaka ili jaribu likipita nitakuwa nimeaibika.
Sikiliza nikwambie, hilo jaribu unalopitia halitakuachia aibu, litakuachia utukufu kwa jina la Yesu. Narudia tena, halitakuacha umefedheheka. Hilo jaribu litakuacha heshima yako imeongezeka. Ndiyo maana Yakobo anasema, hesabuni ni furaha tupu mnapoangukia katika majaribu, maana mkistahimili hayo majaribu, mkisha kushinda, mbele iko taji ambayo mmewekewa, mbele kuna utukufu ulio mwingi zaidi. Nisikilize nikwambie wewe, hayo mapito unayoyapitia ni ili Mungu ajipatie utukufu. Hebu kumbuka maandiko matakatifu. Siku moja Yesu katika pitapita yake akakutana na mtu mmoja alikuwa kipofu. Yule mtu aliyekuwa kipofu, Biblia inasema mitume wakamuuliza Yesu, ni nani aliyetenda dhambi, huyu au wazazi wake, hata azaliwe kipofu? Kama kawaida, wapendwa makanisani, unapoingia kwenye majaribu hawaachi kutafuta wapi umekosea ndio ukaingia kwenye majaribu. Ana hao akasema, ni nani ametenda dhambi, huyu au wazazi wake? Lakini Yesu akasema no, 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 huyu hajatenda dhambi wala wazazi wake hawajatenda dhambi, amekuwa hivi ili kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Haleluya! Unapitia hayo unayopitia ili Mungu adhihirishe wingi wa utukufu wake. Unapitia hiyo mapito kwenye ndoa yako. Inawezekana sahihi mwanamke umetelekezwa na watoto, hata hujui mume yuko wapi, ukipiga simu hapokei, hata hajui unakula nini na watoto, umebaki mashavu yamejaa machozi, huoni mbele. Nisikilize nikwambie, yupo Mungu wa kukusaidia, atakuvusha. Hilo nalo litabaki story. Ipo siku watajua unaye Mungu. Unajua wakati mwingine unapopitia nyakati ngumu, watu wanaona kama wewe ni mwenye dhambi sana, ndio maana unapitia nyakati ngumu. Sikiliza nikwambie, hayo unayopitia mwisho yatafanya Mungu ajitukuze. Inawezekana sahihi wewe ni baba, vitu havitembei, uchumi umegoma. Mwisho wa siku hata familia thamani imeshuka. Unajua mwanaume akikosa pesa, kwa kweli wakati mwingine vitu vingi vinaweza kuzungumzwa juu yako. Inawezekana umeonekana wewe sio mpambanaji, inawezekana umeonekana wewe hujui wajibu wako, ndio maana mambo yako hivyo yalivyo. Lakini wewe unajaribu kupambana, kila unavyopambana vitu vimesimama, haviendi. Sikiliza nikwambie, hayo ni ya muda tu, hilo nalo litapita. Asubuhi ya furaha inakuja, asubuhi ya kicheko inakuja, utacheka tena, hautalia milele. Kuna kuinuka tena. Mtu mmoja akasema, usifurahi yeye adui yangu, nijapoanguka hata mara saba nitainuka tena. Kuna kuinuka. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanguka sio mwisho wa maisha, kuanguka sio mwisho wa habari. Ukianguka kuna kuinuka, na kwa taarifa yako, ukiinuka huwezi kuanguka tena kwa kile kilichokuangusha jana. Tayari unakuwa umejifunza kitu na mapambano yanaendelea. Kwa baba unayepitia kwenye changamoto za kiuchumi wakati huu, nataka nikwambie hayo ni ya muda. Iko asubuhi ya ushindi, yako mapambazuko yanakuja. Usife moyo, usijizonge, usijione huna thamani tena. Wewe ni wa thamani na Bwana atakushindia. Nakupenda sana. Acha Bwana akakutie nguvu na kukuimarisha kupitia neno hili ambalo nimesikia ndani ya moyo wangu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Naitwa Pastor Leah Amos. Amen.